We, Michireti. Umeona ule msichana, umeona msichana akipita hapa?
Yes, yule girlfriend yako.
Amebeba nini?
Sababu ile bag yako laptop.
Na ukamwacha hapa akapita.
Kwani ulikuwa unataka nifanye nini?
Mbona hukurudi na yeye kwangu uniulize kama nimekubali atoke?
Sasa ningejuaje kama umemtuma atoke nayo?
Wewe unaacha mwizi anapita, amepita na laptop yangu hapa na kila kitu ameenda nayo.
Sasa girlfriend yako amekuwa mwizi. Are you stupid or something wewe?
Michi, acha kunipima bwana.
Na kupima nini?
Kwa hivyo umeconnive na huyo msichana mniibie, alafu apite hapa umwache apite hata bila kumuuliza.
Wewe unasema nini wewe? Wewe unaongea. Unajua hata majirani wanaongea, wanakusikia ukiongea wanaona wewe ni mwenda wazimu, eh? Unaacha wezi hapa, unachukua wasichana unarokota rokota kila mahali unawaleta hapa wanakuibia, alafu unakuja kusema ni mimi.
Michi, sheria tuliandika hapa, mgeni akikuja kutembelea mtu, huyo mgeni akitoka lazima ule amekuja kutembelewa amuescort.
Na wewe hiyo sheria mlisema na nani?
Tuli na wewe.
Eh? Wewe ndio umeniandika kazi hapa.
Wewe na huyo msichana laptop yangu mtanipatia.
Nani? Usinijaribu, usinijaribu. Wewe enda ukirokota rokota wasichana kila mahali unawaleta hapa kwa plot na kuibia alafu unaniblame mimi.
Michireti, kukiendelea hivi magari za watu zitakuwa zinawekwa kwa bag zinapita hapa kama huja notice.
Labda gari yako ndo ibiwe.
Laptop yangu mtanipatia.
Nani?
Wewe na huyo msichana.
Are you stupid wewe? Hakuna laptop nakupatia. In fact kama mlikuwa mmepanga na yeye muibe laptop yako, alafu mkuje muibe zingine za hapa kwa ploti, mumefail. Hamtafaulu, hamtawezana na mimi.
Wacha kujifanya wewe ni mkali hapa.
You are on my radar sahi wewe.
Mind your own business.
Unasikia? Unasikia? Mind my own business. Na wacha nikuambie, nisikie jirani akicomplain suruali zake zimepotea hapa. Utakiona wewe. Wacha tu nisikie. Utaona.